Nilikuwa namuona analima kwa mkono mmoja, ni shamba kubwa, na akatufundisha kazi kweli. Ni mshiriki wa Magomeni hapa, ndio wa kwanza kwanza. Yeye alitoka Uislamu akaingia Ukristo na mdogo wake anaitwa Musa bin Musa alifia hapa. Ujue baba yangu mkubwa yule, baba yangu mdogo yule, kwake hapo Kagera, na wanaye wapo mpaka leo, ila alitoka pale Kagera akaja hapa akakimbilia hapa, hakutoka ndani ya kanisa, amefia hapa kwa ajili ya Bwana. Baba yangu akatoka Kinyerezi kakimbilia polini huko, ni polini kuliko unaitwa Sofu, hakuna mtu hata mmoja. Miaka hiyo naijua historia yake mwanzo mwisho, na nimeandika kitabu. Kumbe tukiomba lolote, omba lolote kwenye biashara, Yesu ameahidi atatupatia, sio? Hiyo ni password, ila ili Baba atukuzwe. Sasa wewe unauza biashara alafu hutoi zaka, sasa ili iweje? Maana si Baba atukuzwe, unatoa na kazaka kidogo, sio? Yaani biashara yako inamtukuza Mungu, itaenda mbele au hai? Na kumtukuza, elewa, ikae vizuri. Fungu la 14 anasisitiza tena, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Jamani, yaani mpaka Yesu anasisitiza mara ya pili, wewe uamini tu. Sasa 15 anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Hapa kabadilisha move kidogo. Nani mtu? Ujue kuna mtu ni mhubiri lakini anakaa na ibilisi. Unalijua hilo? Unalijua hilo? Sasa kama matendo yake ya ibilisi lakini akifika membalani, brother, ni chombo cha Bwana. Kwani si ndio ukweli? Alafu hatuangalii tu bwabwabwa za hapa mbele. Tunataka matendo mwenendo wako ukoje? Yaani Yesu anawaambia jamani, mimi naondoka, lakini nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine akae nanyi hata milele. Milele imeisha bado, maanake hajarudi mara ya pili. Unakaa na nani? Utatoboa kwenye biashara au utoboa? Umenielewa? Yaani hiyo ndio makavu live inaitwa. Utake usitake, upinge usipinge. Sasa akatengeneza Biblia, huyu ni nani? Watoto na mdogo wakisoma fungu la 16 wanasema alikuwa ndio yule. Wewe soma fungu la 17 tunaendelea, anasema ndiye Roho wa kweli. Kumbe huyu msaidizi ndiye Roho wa nani? Wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea. Ana sifa ngumu kidogo huyo Roho wa kweli. Ulimwengu hauwezi. Ile kitu ambacho Yesu mwenyewe anasema hauwezi, yaani ulimwengu hauwezi kumpokea. Kwa hiyo issue sio rahisi. Uongo kweli? Na ndio maana tunaangalia hapo bwana, wachache sana wanajua hiyo password. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala hautambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu. Sikiliza, anakaa kwetu, tunaelewana eh? Anakaa kwa walaibu, anakaa kwa walevi. Nakueleza ukweli, huyo Roho kweli anakaa nao, anakaa kwa majambazi. Ndio maana wanaiba usiku, hawaibi mchana kweupe. Anakaa na makahaba, ndio maana wanafanya usiku kimya kimya, na akipotea watafanya hadharani. Anakaa na yoyote mwanadamu, ila sifa ya pili aliyoitaja Yesu ndio inatofautisha kukaa. Sasa amesema naye anakaa kwenu. Sasa sikiliza, anasema maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Bwana sio ishu tu kukaa, yuko ndani. Tunaelewana jamani?
Kuwa ndani shortcut, tusipoteze muda. Andika Luka 11 fungu la kwanza mpaka 13. Sisome. Hata hapa tumekuja kutafuta ufalme wa mbinguni kwanza, ila tutazidishiwa karanga, tumezidishiwa lotion, tumezidishiwa. Ila kama ufalme wa Mungu haujakaa vizuri, lotion kwako itakuwa ni janga la taifa. Kwa wale wenzangu na mimi mababa, lotion wakifanikiwa sasa wanaanza kuuza Tanzania nzima, wanakuwa Grace Product, wanaanza kuongeza na kanyumba kadogo lotion. Sasa mafanikio ni kuuza sana, sio? Lakini wanafanikiwa, wanatoka kwenye nyumba walizojenga, wanaenda kwenye nyumba ya kupanga chumba kimoja hicho hicho sebule. Sasa huyu baba mzima, unaona umejenga nyumba unaikimbia. Sikiliza, anakaa na nani huyo mtu? Roho wa Ibilisi. Tunaelewana jamani? Hapa tunazungumzia biashara, ukae na roho wa nani? Wa Mungu, ndio mafanikio. Unajua tumekuwa mara nyingi tunadhani ni dhana tu, yaani ukiona magari yanatembea, wenzetu wamefanikiwa, wamefanikiwa. Wewe unajua ulikopata, unajua ukipewa mbinu moja tutaweza. Maanake kule nako upaganini kuna mapagani maaminifu na mapagani ya hofu. Unajua Ibrahimu alikuwa mpagani mwaminifu na Bwana akamwangalia akasema, hiki chombo nikikileta kwangu kitakuwa mtu wa Mungu mwaminifu. Ibrahimu alikuwa anachinja watoto kwenye ile sadaka zao za watoto, kutoa watoto, chinja kweli kweli, ndio mchinjaji. Na ndio maana Bwana alimjaribu kwa kumchinja mwanaye, sio kwamba ilikuwa ni kitu laini kazi sana, yaani angemkata kichwa mara moja. Jaribu la Ibrahimu lilikuwa hivi: umenileta huku, kasema huku kafara ni wanyama, sasa mbona unanirudisha kule ambako nilikuwa nachinja kirahisi? Ikawa jaribu zito. Umenielewa eh? Paulo muuaji mahiri wa watu wa Mungu akakiangalia kile chuma akasema, nikikileta huku kitaiua injili vizuri. Umenielewa kwamba ni waaminifu kwa Mungu, na Bwana anatuangalia akitupa mzigo wa ujasiriamali tutaubebaje? Ujasiriamali ndugu zangu ni mzigo. Kwanza usipokuwa na maombi ya mnyororo lazima upate stroke. Mimi ndo nakwambia stroke inakuhusu nini? Wewe umepeleka mzigo namna hii, alafu wateja wote, yani mzigo umeharibika, gari zima, alafu unakaa na roho ya pili, lazima ujinyonge. Hivi unanielewa? Umesaga karanga zako na mimi zote fungus za milioni 2. Ah, hilo jaribu kubwa. Milioni 2 inawezekana jaribu kubwa hiyo. Okay, basi pesa za 40,000 zote zinafanga. Baba wataanza kuchapa watoto mpaka baba mwenye nyumba. Kwa nini? Unakaa na nani? Subiri majaribu ya kukutosha ukianza ujasiriamali kweli kweli. Hapa hakuna kulembana. Karibu kwenye kazi yenye stress kuliko kuajiriwa. Kazi yenye stress, usipokuwa na roho wa Mungu ndani, nakwambia hivi, sikiliza, unajimaliza mwenyewe na unaanza kuwa mwizi, unaanza kuigeuza hivi hela na hii sadaka ya Bwana kweli. Sasa baba nikopeshe baba, si unikopeshe tu baba, baba akukopeshe. Ndio maana Waswahili wakasema hivi, sio Biblia, wakasema biashara imani. Hapa kumbe biashara imani, si ndio methali? Una imani, no business. Ndio maana wengi hawaji huku. Ukiwa mzembe mzembe una Tena huvi kwa yani biashara inakuua tu. Nimeshuhudia mtu mmoja amepata stroke hapo hapo, yaani hapo hapo anaambiwa kontena imezuiwa, na wakati ule mzee akaizuia, kafunga na nani na account kidogo, umeona, yani imepigwa loki. Ehe, papa alipokwenda kwenye account imepigwa loki, makontena yamezuiliwa, alafu akashuka taratibu pa mpaka leo. Kwani wangapi gari imepinduka nao wanapinduka? Eti gari lake limepinduka na yeye anapinduka anakufa. Kumbe yeye roho wake sio mtakatifu, roho wake ni gari. Si ndio limeanguka naye anaanguka. Yaani hizi mnazojifunza hizi, nakwambia hizi zinawatoa kwenye imani ama zitakufanya uende mbinguni. Haleluya! Kama hujui password. Kwa hiyo ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Hiyo ni Luka kule, Luka 11. Huu tufundishe kuomba. Akatoa mifano mingi, si ndio? Lakini amesema ombeni nanyi mtafanya nini? Mtapewa. Tafuteni nanyi mtafanya nini? Mtaona. Bisheni mtafunguliwa. Fungu la 13 anasema ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa vipawa vyema watoto wenu, iweje Baba wa mbinguni asiwape Roho Mtakatifu hao wamwombao? Ombeni nanyi mtapewa. Usianze kuomba mtaji. Baba anajua unahitaji mtaji, haleluya, na anakupa kwa njia zake za kufanya kazi kwa siku 6. Wewe unaanza kupiga goti, oh, naomba Baba nipe mtaji wa karanga. Mtaji unaomba. Omba Roho Mtakatifu, haleluya. Tafuteni nanyi mtaona, fanya kazi kwa siku 6. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Yaani sikiliza, bisha kwenye karanga, unabisha hodi kwenye lotion, unabisha hodi kwenye, yaani bisha, bisha. Una milango mingapi? Bisha. Tunaelewana? Jana niliwaambia hapa, matunda yote waweza kula, wewe una tunda moja tu ndio unakula, unakwasha koo ya mifuko. Yaani pochi inakwasha koo. Yaani chanzo chako cha hela ni kimoja. Chanzo chako cha hela nini? Hatujaumbwa tuwe na tule tunda moja. Anasema Mwanzo 2:15, nayo iandike 15 na 16. Mwanzo 2:15 na 16. Hiki hapa ni kitini, nitakupa kwa ukihitaji wewe nipigie. Maana sio wote wanaovitaka, tutaanza kugawagawa hapa, unaviuza hapa, alafu kumbe wote watu wanaenda kuweka huko. Wewe ukitaka simu iko pale. Piga na kumshia kwenye PDF. Au kama mfanyabiashara uwezo ukawa na katochi pekee. Si ndio? Sema ulimwengu ule katochi tu. Sasa utasomaje lesson kwenye mtandao? Maana nao ipo pale kwenye taarifa ya lesson. Kanisa linajua tunaenda tukanyage pamoja, au sio? Wewe mimi naaka aka tu. Njoo usake karanga leo, tunakuelekeza kusaga karanga upate na smart. Nikurushie somo. Mungu wetu ametupa password tuzifungue. Kaa na Roho wa Mungu ndani yako kwa kuomba kila siku. Tunaelewana jamani? Ndipo hakuna utakachotia mkono kisifanikiwe. Password nyingine, Kumbukumbu la Torati. Namaliza sasa. Kumbukumbu la Torati 28. Kumbukumbu la Torati ngapi? 28. Fungu la kwanza mpaka 15. La kwanza mpaka 15. Lakini password ni fungu la kwanza. Huku kwingine password ilishafunguka bwana. Itakuwa utakaposikia sauti ya Mwanzo, Kumbukumbu la Torati 28:1 anasema ndio password, naisoma password. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Ukisikia semina iko Magomeni umefika. Bidii. Ukisikia iko Mloganzila nako unaenda. Ukisikia ipo Kibaha unapanda basi unaenda. Haleluya. Kwa bidii usikie sauti ya Mungu.
Kutunza, ukisikia uyatunze, naye ayatunze, kuyafanya ukafanye maagizo yake yote nikuagizavyo hivi leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Fungu la pili, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Kwa hiyo atakachokifanya ukisikia sauti ya Mungu, utasaga karanga kama wengine. Mazao mengine yako mengi, lakini unadhani sio mimi tu naye, mimi nipo kwani mimi naona mashine, ila nchi nzima nitakuletea wateja ukimbie. Wewe mama, kama una mawezi wewe, yaani una michikichi kwanza una kwa sababu moja, ukiwa na eka 100 wanakuja kuchukua watu wawili wanaotengeneza sabuni kuishi. Mimi bana, mimi nimewatengeneza mashine, kuna watu ni majaya nchi. Hivi Malaika mmeiona Malaika? Sabuni ya Malaika inayopendwa. Kwani mteja wa nani? Mimi mtengeneza mashine mimi. Na ile formula mkitaka nawapa. Hata lolote. Mawese. Mawese. Yaani hii chuma kwanza inaitwa stainless steel. Hii hapa nayo ni stainless steel. Na ndani kila kitu stainless steel. Stainless steel ndio inaitwa food standard. Sio aluminium. Yaani hata ipige vipi hailiki. Haipati kutu. Kwa sababu mashine zetu lazima tutengeneze TBS wakupe nini? Nembo ya ubora. Leo unajua na mashine ya lakini watu wakubwa. Hata hapa kukaanga tunaweka kwenye tenki hii nayo ni stainless nini? Steel, sio chuma ya kawaida. Kwa hiyo lete karanga tuweke. Angalia tunaweka humu ndani. Hapa mnaona wote jamani, kama mtu amezibwa. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Tunafundisha vizuri. Ah, ndio amesema samani mwalimu, ndio.
Ukishanunua hizo karanga, si lazima.
Hii kilo ngapi unaweka? Unaweka kilo 5. Jamani, hii tunaweka kilo 5 kwa pamoja. Ingawa mashine inayotengeneza ina tano, 15 mpaka kilo 40. Kilo 40 unaweka mara moja. Eh? Ah, kilo mbili. Mfano kama hapa ameweka kilo 2. Maana tano amegawanya kwenye nani mbili. Hiyo ameweka kilo 2. Kwa hiyo hata kilo 1. Tunaelewa jamani? Lakini utakuwa unamaliza gesi yako kule. Unajua twende kiuchumi. Maana kilo 100 zinakaa kwa gesi ile ile. Sasa wewe unaweka kilo 1 kwa gesi ile. Sasa kiwandani, angalia ukiwa na kiwanda cha peanut butter. Kwa hiyo ukishaweka hizo karanga zako jamani, tumeweka humo. Sasa si wote mmeziona karanga ni mbichi eh? Mmezishuhudia ni mbichi. Seti muda toka anapowasha gesi mpaka zinapoiva, je, muda gani? Muda ni mali. Umenielewa eh? Ili usiniulize swali zinaiva kwa muda gani sasa useti muda au sio? Kwa hiyo hapa akishaweka, angalia, anafunga mlango huu hapa. Alafu angalia gesi wakati inawaka hapo chini itakuwa inaipiga hivi tena, yeye atakuwa anazungusha tu. Tunaelewana? Anapozungusha hapa huku, karanga ndani zinafanya nini? Zinazunguka, hazikai sehemu, na mtakuja kuzungusha kila mtu hapa. Haleluya! Si ndio kutoa tu kwenyewe jamani? Anazungusha huyu, anakuja huyu. Lakini hii tumeweka inazunguka, ila jamani, ukitaka ya kubonyeza huku wewe unaendelea kupiga kinanda kule inakaanga izipo zenyewe zinatumia umeme kidogo. Kwa hapo kuna kuwa na nani, gia mota inaizungusha ile tenki. Sasa hiyo ni tenki kubwa kilo 30. Kwa hiyo inaenda na umewekea timer. Timer ni nani, umeseti saa. Ikifika muda huo tu pop inajizima. Maana inakaanga kwa muda. Kilo 30 huwa zinakaanga kwa dakika 20. 20 minutes imeiva. Na imeiva uniform. Kwa hapa anajitahidi ana forge tu, sio kwamba mashine inakuwaga hiyo. Ehe. Hapa tunaita wanachunga. Pitisha kwa hakuna kulipuka, hamna shida. Nipita kwa huku. Kibiriti kipo au Inue mashine ili uwashe. Jamani, wale wenye nguvu, si uwashe kwanza, weka kibiriti alafu ni kweli. Haya, washa. Yes. Sasa iko chini, ongeza moto, ongeza moto, wewe ongeza, utafunga funga. Ah, ongeza, si moto utafika. Hamna, funga. Sasa kimsingi hapa hizo bana zinakuwa iko karibu kabisa, kwa hiyo inapiga pale, zungusha tu hapo chini, hapo kolea. Umeweka muda eh? Umeweka muda eh? Na dakika 5. Haya, sasa umesikia hapa tunakaanga karanga, ikishatoka tumeweka kilo 5. Kwa kawaida mimi kiwandani kwangu huyu aanze kukaanga karanga hivi hivi, na nakufundisha na wewe hata kwenye biashara zingine. Cha kwanza ana faili maalum lipo kwenye kompyuta ambalo nazungumza mimi, nafundisha biashara, sifundishi karanga. Unajua karanga ni biashara, tunaelewana? Kwanza ana rekodi, akileta mteja akileta karanga anarekodiwa kwenye kompyuta kwa siku hiyo, na mimi lazima nikague jioni au mkurugenzi msaidizi. Mke wangu ndo anasimamia kiwanda hicho pia. Iko hivi, akisha rekodi wateja, anarudi anapima kilo za gesi anazoanza nazo, manake namhitaji nimsaidie aende mbinguni. Umenisikia jamani? Ili umsaidie mfanyakazi wako aende mbinguni, usiweke mianya ya kumshuhudia uongo. Hivi unanijua? Yaani ile anasema usimshuhudie jirani yako nini? Uongo. Jamani, mabosi tunawashuhudia wafanyakazi uongo nyinyi. Kwa mimi nina mifumo. Tena yaani mimi bingwa wa mifumo ya viwanda. Yaani nikiweka mifumo wafanyakazi wanakimbia wenyewe, wanakuacha mwenyewe. Kwa sababu kitu ni kimoja. Hawezi kuiba. Alafu akiiba Bwana anawaona. Na akiwaona anawaumbua. Kwa wao kujihisi hatia hapo wanakimbia. Sasa unafanya hivi, unapima gesi yako. Kwa sababu hapa inaliwa gesi, si ndio? Kwa nini nimesema kukaanga na kusaga 1000? Ila je, kukaanga peke yake bei gani?
500.
Ah, 500 mfano. Yaani kuikaanga kaanga peke yake shilingi 500. Ila kusaga na kukaanga na kusaga bei gani? 1000. Kumbe bwana kuna gesi inatumika. Gesi inauzwa kwa kilo. Mmenisikia? Kilo moja ya gesi bei gani? Yaani msitumie tu, ujue kila neno kila tendo itaitwa hukumuni. Sio umepewa mihela unadhani unaitumia bila hesabu. Watu wa Mungu hawajui. Haya basi ningoja niwasaidie leo. Mtungi mmoja unanunua bei gani ule wa kilo 30? 30 za mtungi na gesi. Ila gesi ni kilo 15 tu. Unajua hivyo? Unauza bei gani? Eh? Kila mtu na nani yake. 55. Eh? Sio huu ule wa 50 na ngapi jamani tunatumia gesi? Ah, tufanye 55. Maana wengine 56, 55 tufanye basi. 55,000 gawanya kwa kilo 15 za gesi. Kila kilo bei gani hapa? Kila kilo bei gani? 3666. Mmenielewa? Sasa nikupe ujanja. Sio ujanja, hesabu za kibiashara. Sasa hivi mna katungi haka au mlikuwa mnatumia ule mtungi wa kilo ngapi?
Kilo 29.
Ambao ndio kilo 30, gesi 15. Sasa hivi unatumia mtungi gani?
Kilo 38.
Bwana, kumbe tunaibiwa bila kujijua. Anasema bure ya gari. Sasa hapa si tumesema gesi 3600.
Na 66. Sasa ule mtungi mrefu una kilo 38 za gesi. Unajua unauzwa 110,000. 110,000 gawanya kwa kilo 38. 2,894. Huku 3,000 mia ngapi? Unatakiwa utumie mtungi gani kwenye biashara? Yaani biashara, ngoja nikwambie, ndio maana watu wengi wanatafuta mafaida kwa kuuza na bei makubwa. Tafuta faida kwa kuwa mwelevu wa kupunguza gharama za uzalishaji. Haleluya. Kwa hiyo unakuwa umesevu shilingi 700 kwenye kila kilo. Kila kilo ya gesi umesevu shilingi 700. Haya, niambie kilo 38 za gesi mara 700 umesevu 26,600. Yote hii imekuwa ni faida. Mmenielewa jamani? Kwa hiyo hapa gesi sio ile inatoka inatumika tu. Hapa ni hela inaliwa hapa. Kama ni umeme ukiwasha bwana, si kuna mita yake. Unajua kilo ngapi zinatumia unit ngapi? Au nitulie kidogo eh? Umesahau ile daftari. Maana anarekodi kabla ya kuanza, anarekodi unit za umeme. Alafu mimi nimeweka hivyo tu, ngoja basi nimpasulie leo. Yaani mimi nishajua kilo moja, unit moja inatumika kilo ngapi. Sasa yeye akisema nimesaga kilo 2, mimi naangalia unit. Mbona umesaga kilo 10? Umenielewa? Alafu naambia mwanangu umeshuhudia uongo. Sasa je, unit zikupeleke mbinguni au ubaki hapa hapa? Ingawa kwenye biashara utakuwa unahesabu gharama ya uzalishaji, tunaelewana eh? Lakini pili, funga kamera. Hapa ndo naenda na hapa aliyekuwa tayari nilete mashine sehemu alipo tufanye biashara pamoja. Yupo? Ila iwe Mbezi, hii Dar es Salaam, sehemu yoyote naweka kijiwe, ila iwe hivi, tunagawana nusu kwa nusu. Yasema nini faida? Mimi naleta mashine ya kukaanga na kusaga, tuna kodi eneo ukubali, lakini kuandikishana kwa mwanasheria ndio utaratibu wangu na mwanasheria wangu. Hata uwe msabato, hata uwe shemasi, tunaandika maandishi ambayo shetani anaogopa maandishi, ndio maana hataki Biblia. Umeona? Kwamba bwana tumekubaliana hivi na hivi, si ndio? Alafu cha pili, awe tayari pia kamera imulike. Kamera siku hizi unaunganisha kwenye simu. Mbona wewe, mbona hapo unasaga alafu mbona hapo wateja wanaingia? Yaani ukitaka tu kusema leo kituo gani unakiangalia. Umenielewa? Jamani, maarifa yataongezeka akasema Daniel. Kwa hiyo hii ni biashara. Sasa wengine waje kuzungusha hapa. Karibuni. Haleluya. Watu wanaogopa. Bwana wanaogopa vipi, kuna moto? Hamna. Ehe, amekuja hapa. Ndugu yangu njoo uendelee kuzungusha. Wako wawili na wanasaga kwa siku kilo 200. Kilo 200 ujue 200,000. Kama ni kukumbuka. Eh? Kwa mwingine ni 2,800,000. Yaani msabato aliyehudhuria hapa kwenye nani? Na huo kuhudhuria 2,500,000. Ah, hii hapa. Ile ya kukaanga kilo 30 ni shilingi 1,100,000 unapata seti. Sasa 3,100,000 kwa siku 200,000. Ah, tuache sio 200,000. Tufanye 100,000. Ah, tuache. Tufanye hata 50,000. Mwenye kosta ya milioni 60 analetewa marejesho kwa siku bei gani? 80,000. Alafu hapo trafiki bado. Alafu pancha haijapatikana. Si ndio? Alafu 3 milioni unatoa laki. Hivi si tunaangamia kukosa maarifa? Na nataka niwaambie wanao niliowaambia wasagishe karanga wako wengi Mimi bwana, mimi nakwambia hivi, hata tukae hapa, huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa, mahitaji yanayotakiwa sasa hivi ya peanut butter, sababu tunazunguka kwenye miji na vijiji kuwaambia faida.
Asante, umetueleza kama unatumia bana, sio jiko la namna hiyo. Kwa hiyo hiyo 600,000 inajumuisha na bana au ni?
Yaani mimi nikikuuzia mashine, unaenda kuweka karanga, unaendelea, inakuwa na bana zake na regulator ile ya high pressure, inakuwa na koki kabisa complete. Siku ukinitembelea pale utaona. Ikiwa na mota ni bei ile yenyewe, sio bei niliyotaja, naongezeka kidogo, lakini usianze kwenye mota, bado kidogo, bado kidogo, bado kidogo, umeelewa? Alafu haiko hivyo, hiyo inawakwambia zile iliyo kwenye mashine. Kwanza ile iliyo kwenye picha umeiona ule ndio kubwa tumeweka tumeirahisishia kazi. Yaani ile ukizungusha mara tatu nenda pale, nenda kanywe chai. Usimama hapo baada ya dakika 10 15. Umeelewa? Napenda kutumia vya kwanza kwanza muone kwanza tulitokea wapi. Huwa zikiwa chache tunazichanganya. Manake karanga ikisagwa, nikwambie kitu. Ukisaga kilo 5 hivi inapungua kilo ngapi?
Kilo 5 unapata kilo 4 na gramu 70.
Kilo 5 unapata kilo 4 na gramu 70. Unahakikisha hapo kuna gramu. Yaani maganda maganda unayotoa na nini, unaelewa? Maji hivyo. Lakini ujazo unakuwa kama yaani ujazo na nini kidogo. Kamua inatembea inazilaza kwenye mafuta, alafu inarudi upande huu inalaza, imetulia, zimeiva, inarudi inawaka hivyo. Kwa hiyo unaotoa inakaa na jiko kabisa, ile pale unaona picha iko wazi kabisa. Mashine ya tano, mashine ya tano 1,500 full. Hizi ni tambi zile za nani za dengu tunasema. Tambi zile kama za nani, mashine yake ni laini kubwa sana. Ile ni ngano kwanza ambayo ina process karibu 10. Yaani kuikanda. Kisha inagandamizwa, inaenda inachana vile vile, ni visu vimechana vyembamba, inaenda inapelekwa kwenye stima, inawekwa kwenye unyevu, inapikwa. Ikipikwa kwenye unyevu inaenda kwenye dryer. Viwanda vipo tulikuwa kufanyia, ila ni kidogo uwekezaji. Kuna mwingine nimekueleza. Karibuni Kibaha, umenielewa watu wa Mungu? Kutembea kunaongeza maarifa pia. Ukifika hapo, kama umekuja na gari na basi ya abiria, bodaboda yote mwambie naomba nipeleke kwa Mtanga, wanapotengeneza mashine watakuleta. Aidha una gari una drive, atakuongoza mbele, anakuleta. Nimesema pale Mungu ametubariki na ametuona, tunameletewa lami mpaka kiwandani. Yaani unaingia na lami. Ila kulikuwa polini. Sio mbali kutoka barabarani, lakini kuna lami kama kilomita nzima. Ni serikali wameweka. Wameiwekea wananchi wote, lakini naona kama wameelekea mimi, maana umeishia hapo hapo. Eh? Njoo sio hospitali. Umeelewa jamani? Panga siku. Sisi tuko wazi kuanzia Jumapili saa 1:30 mpaka saa 12 jioni kwa wageni. Wenyewe tunakeshaga. Wageni saa 12 jioni, ila wenyewe yaani kuna kazi haijaisha pale, kuna ma spotlight. Yaani ndani ya kiwanda ni spotlight hadi sindano unaiona. Vijana huwa wanakesha 24, yaani wanakesha kabisa. Kwa sababu tunafanya kazi kwa mikataba tu. Karibu swali.
Mimi nilikuwa nauliza
Pole mama, hizo zinaitwa chorus answer. Chorus answer huwa mara nyingi zinamaanisha hivi, yaani wao wanajua wewe hujui. Sasa sikiliza, kwa sababu kijana ukuwepo. Pole mama. Haya, basi sikiliza, ni kwamba tuna mashine tatu tumezifunga. Ngapi? Tatu. Zinahudumia wateja kona zote. Unakuja pale na karanga zako, ama hata ukija mwenyewe tu tunakununulia. Tunaelewana? Kukaanga na kusaga kilo 1 1,000. Wewe unaenda kupaki kwenye vikopo unauza. Imeisha unarudi. Nina kina mama mamia kwa mamia. Nina kina baba mamia kwa mamia. Hii jamani sio biashara ya mama, ya wamama tu. Kuna wakina baba tena, kuna mmoja, hebu niambie mwenyewe mwanajeshi.
Kama wanajeshi.
Hebu sema kwanza, mpaka wanajeshi wa kiume wa kike?
Kiume.
Wanajeshi wa kiume. Wanakuja pale wanakaanga tena, yani tena wewe mwanajeshi anakaanga mwenyewe. Alafu jamaa ukienda nyuma amechafuka nyota. Ana nyota yule jamaa za kutosha tu. Ila anafanya hii biashara ni muda mrefu, anabeba mwenyewe. Labda habari njema pia, mimi niko Nyumbu. Nilipeleka Nyumbu kiwanda cha jeshi kile cha serikali. Kile chenye niko pale tunaundia mitambo pia mle. Mwaka jana nirekodi clip nikamwambia Rais, naomba nikuone kwa mamlaka ya jina la Bwana. Na sababu ya kumuona hiyo clip nitawarushia. Ipo hapa. Ilionwa, kulikuwa na viewers zaidi ya milioni 4. Nikapata wateja kwenye hiyo clip. Nilimwambia mengi hapo, nikamwambia naomba mitambo. Ninatengeneza mashine kwa ajili ya wananchi. Mtoto wa mfalme, ninaomba mitambo ya kutufanyia kazi. Ha! Muulizeni kijana huyu. Mwaka huu mwezi wa tatu, wewe uliona. Mwezi wa tatu ile nilichekwa ile. Kumbe huyu ndio amekuwa chizi kabisa.
Niona
Hapo ilikuwa nani?
ulikuwa na kitabu daftari la kikamtabuku kidogo.
Ile nani? Ile diary. Lakini alafu ilikuwa mwaka jana mwezi wa pili. Sasa ndio maana hivi hapa nawaambia kingine, password nyingine. Password utoboe kwenye biashara. Wagalatia 5:22 mpaka 23. Pale kutokana na tunda la Roho, upendo, uvumilivu. Yaani una uvumilivu biashara lazima hivyo. Wewe unaomba leo unajibiwa baada ya mwaka. Au sio? Mwaka huu bwana, sio mwaka huu, kimsingi kesho yake waka na amesema andika. Nisikilizeni niwaambie, huu shuhuda ni wa ukweli. Akasema, amesema andika. Hapo amekosea, niandike. Nikaandika vitabu vinne. Write up 4. Na si unajua na watu mwaka kuja anamisa ni huko. Na walikuja hao. Alafu niwaambie ukweli wa Mungu, ndio siku hiyo hiyo Kigua aliyokuja kunipa zawadi. Nikamwambia mimi nataka mitambo. Sihitaji kwenda nini chini. Alipoondoka tu kitu kikaja. Walipokuja nikaandika. Kuna kijana wangu mmoja ni manager, alikaa nilikuwa naye pale, mwalimu za Msabato na manager amekaa kwangu pale miaka 3. Sasa hivi na wale wanaotaka printing za lebo ndio wao wamejitegemea. Mimi wanakaa na vijana na walea, baada ya muda kwenda akajitegemea. Sasa ukae kwangu mpaka ustaafu ili wewe. Kafanye nawe biashara au sio jamani? Wako pale kibao wanafanya biashara. Sasa wewe anaandika sana maandiko. Yeye ana degree ya nani ya nini? Degree ya uchumi. Mwingine ni nesi. Hawa wakunga. Alafu yeye ndio designer wa lebo. Zote unazoziona pale. Alafu ni mtoto wa mchungaji. Mtoto wa mchungaji Ijiko. Na tulikutana naye kwenye makambi ya vijana, tulikuwa na vijana watu vijana 1,000 tuliwaita Tanga na mchungaji Mbwana mwaka fulani. Huwa mchungaji Mbwana akija Tanzania tunaenda kwa kufanya semina naye. Sasa ndio nikakutana nao vijana nikawaita, nikawalea, nikawapa wateja. Sasa wakaandika, tulivyoandika niliandika hivi. Kuhusiana na mitambo, nilihitaji mitambo yote, sio michache. Wao wakasema hivi, sasa mwaka huu ndio vikatumwa jopo likaja.
Mama amesema hivi, amekupatia kiwanda cha nyungu jeshini, mitambo yote mipya uimiliki wewe. Si tukaanza kubebwa na gari ya jeshi, tunaanza kwenda ujana wangu, tukapewa na jengo na kila kitu. Baadaye nikaona ibada inakufa kule kiwandani. Sasa sikiliza, nitakuwa nakuja kila kitu, lakini narudi kiwandani na sikiliza, go east go west, home is the best. Kwa hiyo tuliingia, tulikuwa tunafanyia ndani mle mle, kwa maana na kiwanda kikahamia mle, vijana wanabebwa na gari za jeshi wanapelekwa kwenda kufanya kazi ndani. Yaani ile kiwanda cha kwangu mle ndani, lakini hapa wanafanya jeshi na mambo mengine, lakini mimi niko huko. Sasa geti tano uhuru hamna wateja, nikaona kama kiwanda kinayumba huku kule sofu. Nikasema ni mbaraka, ni kweli, lakini natakiwa nitumie hekima. Roho akaniambia ondoka kwanza. Ila sio niondoke, nimetoka. Kwa kazi zangu zote nikitaka kufunja matenki ni mashine kule unatengeneza tu kwa dakika 5 10. Mitambo hadi robot, robotic machines. Yes. Ziko kule. Sina magari hata zimamoto. Ila mengine mimi natengeneza mashine. Jamani, msikilizeni. Acha uoga, mtegemee Mungu, hautaogopa. Haleluya. Na mimi ile tu leo ananiambia sikiliza bwana, umetafuta kwa mkuu wa mkoa wewe. Mimi najulikana viongozi karibu wote nchini. Huo ndio ukweli. Si mwenye mashine. Mfano CCM wana kiwanda cha sabuni pale nyuma ya bunge. Inaitwa Heshima Soap. Mitambo yote nimeiona kule. Ulikuwa mradi mkubwa sana. Kwa viongozi wa serikali, wabunge, yaani tunaibua miradi hivyo. Jamani, nisikilize. Bwana akitaka kuinua anakuinua tu. Haijalishi. Wewe mtegemee 100%. Karanga zimeiva jamani? Zimeiva au bado kidogo? Zimeiva.
Nitoe jiko.
Kuna wanazimwaga, siweke tena. Ingizia kidogo. Ingizia kidogo juu. Inapita au alipita?
Haipiti. Simamisha kwa juu yako.
Chukua kidogo hapa. Mwaga. Kwani kweli unaogopa kwa ajili ya jamani, wewe mkiona yani tunajifanya sana. Hivi kuna iliyoungua hapa?
Wewe endelea, mimi naona.
Ya moto, ya moto. Ya moto. Ya moto hapo. Yaani mbinguni hauendi kwa katikati. Jamani. Haya tayari. Tayari. Pole mama. Yaani karanga kubwa hizo ni nini? Sasa jamani, sikiliza, ngoja taziinua hapa tuweke kwenye meza uzione. Sasa funga hapo kidogo na meza twende. Mwana moja. Inua inua ile mashine, tuendelee na maisha. Inua mashine, toa.
Ya kwanza.
Weka karanga kwenye meza pale. Utoe. Angalia moto. Jamani, umeziona karanga zetu hizi hapa? Kuna karanga iliyoungua hapa. Umeelewa? Hakuna iliyoungua, hatujakaanga na michanga. Wewe unachukua michanga unaanza wewe unachanganya na michanga huku. Hapana.
Mwalimu, kinaeleweka,
Yeah.
kinaeleweka fit.
Tunaisaga sasa hivi. Sasa hivi.
Sawa.
Sasa itapoa kidogo ili tutoe maganda kidogo.
Kwa mfano unataka zile za kupaki kuuza.
Na kubaki kuuza tunakangia humu. Pale unaweka humo kuna chungu.
Haya, niweke nionje. Ni testi ukavu.
Karibu.
Tena mkono wako.
Sasa kadi zinavyopoa, kadi zinavyopoa ndio
Sema sasa hizi hazina
Nataka kutesti kuona ukavu. Niwekee kidogo.
Ukavu. Ndio nasema hapo hapo kwa sasa hivi kadi zinavyoenda kupoa ndio zina Eh.
Inaeleweka.
Sasa Mr. Mtanga, zile za kuuza wanazopata kwenye package zinatakiwa ziwe na chumvi.
Naam. Sikiliza.
Utaiweka wakati gani?
Ngoja nikueleze. Karibu. Maana wanakuja pale kufanya hiyo kazi. Tunawakaangia watu wengi sana wanaoshika mikononi. Alafu pia tuna mashine inaitwa roaster, tunataka kuweka na mayai, inaitwa roaster machine. Yaani hizi hatukuachi. Kona yote ukilala tunalala na wewe. Yaani roaster machine ukitoa tena sasa hivi tuna mashine ya kutoa maganda. Unaingiza prrrr, nyeupe. Yaani tunaenda hatua kwa hatua. Unaelewa? Yaani ile nyingine. Hizi hapa kusaga kwenye mashine pale dakika chache tunamaliza. Inatoka bata. Sasa hii karanga iliyoiva kwenye moto huu mkali haiwezekani sumu kuvu ikabaki. Ila ile ya kwenye sufuria unaanza kubinua binua hivi, ile sumu kuvu inabaki. Kwa hiyo hii ni joto ni kali, lakini haijagusa ukuta wowote, inazungushwa humo ndani. Kwa hiyo inaiva kwa joto kali, kwa sababu kinachounguza ni pale kwenye chanzo cha moto, alafu yenyewe imekaa hapo hapo. Umeelewa jamani? Ehe. Sasa sikiliza, hebu ngoja niwasomee kitu kimoja, maana sisi tunaendelea ile password ya kutoka ile. Haya mambo kuzima mashine haina shida na kuruhusu. Nimekuambia hivi, ukisema unazima baada ya siku 3, nakupa guarantee mwaka mzima. Nimefanya research na test zote. Au lazima Jamani, jamani, kama angalia kwa umeona? Eh? Maji zima hapo chini. Huku nako tayari kiwanda kimeanza kuwa na product. Kule kimeiva, huku kimeanza kusagwa. Kibuluku sasa. Hii mashine ina uwezo wa kuendesha hata siku 3 bila kuzima. Unaweka mzigo unatoa. Mimi pale ukija, hii milio ya mashine karibu nne haizimwi, inatoa ajira. Na mashine yote ukisikia inalia hivyo, maanake inalia hela. Umeelewa? Yaani ukiona gari inatembea ujue imekula hela au imezalisha hela. Umeelewa? Sasa angalieni muda huwa karanga za kwanza zikizama zinakaa dakika 10, ila karanga zinazoendelea kama mle ndani kuna tayari kuna ile kama urojorojo uliokuwa tayari huwa ndani ya dakika 7, ila kadri unavyoiweka sana ndio inakuwa laini zaidi. Kwa hiyo mashine inaendelea kupiga kazi. Yaani hapo ndio jikoni kwako hapo. Umemaliza kupika ugali, kiwanda cha ugali unaingia kile kinazalisha hela, si ndio? Au kinakula hela? Kinamsaidia huyu mzalisha hela, wewe upate energy, nguvu ya kuzalisha hela zaidi. Kwa hiyo kinamlipa mshahara mzalishaji. Baada ya yaani akifungua hivi anaziruhusu zizame ndani.
Inaenda kidogo kidogo, usipeleke pale huko. Inaenda kidogo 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 kidogo. Baada ya dakika hapo tunaona uji unatoka. Tumeweka karanga, hatujaweka dawa yoyote. Watu wanasema tunawekaga mafuta, waongo. Watu wanawekaga tunachanganya na mafuta ya kula, muongo, mchana kweupe. Leo muone tumeweka karanga kavu. Umeiva tena. Sasa jamani, tunaendelea. Unaweka ukaweka, lakini chumvi uweke tena. Unaweka wakati unataka. Kwa mfano sasa, weka chumvi kidogo, weka chumvi kidogo. Aha, sasa mtaalamu anasema hivi, ngoja ikitoka tutatesti. Sasa kingine chenyewe kina ladha hata kama hujaweka chumvi, lakini kuna wateja wengine hawali chumvi, lakini chumvi inatumika ku. Sasa kwa nini karanga huwa haiozi? Ikikaa dukani pale hapo haiozi, inabidi niongezee specification. Mimi nilikuwa nasema inasaga kilo 3 kwa mara moja, kumbe 5. Nazungumza hivi uwezo wa mashine. Yaani hata kama yaani kwa kumbe kilo 5 inaweza ikasaga kwa mara moja. Uinue juu tena. Yes. Yes. Na huo ndio tunauita ubunifu jamani. Tunaendelea kumwaga, tunaendelea kumwaga kiwandani. Angalia hivi navyo vile vile. Haleluya! Hayo ndiyo matendo makuu ya Mungu. Umeelewa jamani? Kuruka huko, kuruka huko. Tuweke mezani. Weka mezani. Jamani, tumetoa mzigo mwingine, sisi tunaendelea. Elewa? Hivi kwa siku hata kama kushika kilo 5. Sasa kwenye kilo 30 unaweka kwa siku. Ambayo kuloweka na maji ni muda mrefu, lakini kila litakuwa umeelewa? Tunamwagia kilo 1 shilingi 5. Sasa kama hii tunakwenda sasa, wewe una
Kwa hiyo inabidi inakuwa kama crunch. Bado haijalainika.
Wewe haijalainika.
Hapo ndo umeweka mnagani?
Wenyewe. Haijani, ndio hivi mzigo wenyewe. Ngoja kwa sura kabisa.
Mtini na mzabibu unatoa mbingu zake. Fungu la 23. Furahini katika yeye mwana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa miti mvua ya masika. Sikiliza, kwa kipimo cha haki, maombi mengi, maombi machache muwabariki mvua ya masika. Naye.
Angalia sio maji, ni karanga tu ile $10. Haleluya. Hii ni haleluya. Angalia uji huu sasa. Hiyo ni karanga inaitwa peanut butter. Hakuna chenga. Hakuna nini? Chenga. Ukiweka kwenye mchuzi kama umeweka masala, angalia, hakuna chenga. Hakuna chenga. Kwa hiyo mashine inatoa yenyewe. Hakuna chenga. Na hizi za kwanza alitoa akazirudisha. Inatumia kama singo wa nyumbani kabisa. Wa jikoni. Sasa sikiliza. Nakwambia hivi. Uniti moja ndio zaidi ya
Mwenye yule kijiko aje anafanya hivi, kile kijiko chake Eh, ili ipoe.
Ili ipoe au?
Ni ya moto, kwa hiyo ukiweka kwenye vikopo Inapima.
Na kipindi.
Bakteria, virus wote wanaisha.
Dada shika. Lete kuonyesha.